Watu ambao
Atapata pesa. Kuna mimi, wacha nikupe mfano.
ngoja nikwambie wa Malkia.
Kuna msichana namjua. Huyo msichana alikuwa akisema mimi siwezi, sijui ati vaa, sijui official nitaki nivae koti.
Mm.
Uongo.
Hata tuendi mbali. 4 weeks ago there was an advert wanatafuta cabin crew.
Mm.
Another airline hapo kwa nani.
Ui.
Alinitumia picha, I hope angalie. Alinitumia picha.
Mm.
"I bought this suit, unafikiria nitapata?"
Mm.
Because anajua nilikuwa aviation at some point. Nimenunua hii, ampiga picha kaa nne, amvaa suti, nikamuuliza, "Ah, kumbe kuna suti size yako Swaiba."
Mm.
Siwezi, mimi si understand vile watu huvaa suti, si understand.
Mm.
Lakini huwa kuna situation wakiwekwa tu
Wana understand.
Utavaa
wanabadilika.
Ehe.
So mimi saa zingine huwa naona ni kusudi tu.
Mm. Lakini pia vile vile tukiangalia kama jamii ya Wamasai wameweza kudumisha mila zao na jinsi ya mitindo ya mavazi yao hadi kutoka jadi hadi wakati huu. Tukiongelea utapata hata kuna wale Wamasai huwa wanauza dawa za zaitwaje zile dawa za meno, sijui za kusafisha tumbo, zinaitwa nini, herbs, na wanazungusha wakiwa wamevaa shuka zao, na sijui ni kuwa jamii hiyo imesimama na mizizi yake kwamba haitaki kubadili mavazi yake, haitaki kubadili mienendo yake ya kijamii, lakini tofauti na sisi wengine wote tumeweza kuingia katika mitindo ya kizungu.
Dawa za kienyeji za kusafisha tumbo. Mitindo hapa.
Mm.
Sisi sasa tumeshanuka.
Tumechanuka, ndo naona na ndo nauliza swali, labda tunaweza pia kuwalaumu wazazi kidogo kwa umbali, kwa sababu wengi pia ukiangalia watoto ambao wanalelewa wakati huu sasa hivi wanavalishwa nguo ambazo nyingi utaziona ni fupi, zimemfunika mahali fulani mahali mtoto labda wazazi pia ni wakulaumiwa.
Tumeona mwangaza. Trouser ziko huku chini, kostimu zaonekana. Pia wazazi ni wakulaumiwa, wazazi ni wakulaumiwa. Mimi huwa sielewi, kuna hali nyingine pia sisi tuweka watoto wetu kwa hali ambayo sio.
Mm, mm,
Watembea, kuna siku nilikutana na mama paka yani yuamtafuta mtoto wake nyuma na hamuoni, kisa na maana mtoto ameshindwa kuvuka barabara kwa sababu katikati ya ile barabara walikuwa wanaenda.
mm, mm, eh, mm,
Kwanza walikuwa wamevaa top hizi zaitwa tank top hizi ambazo
mm,
crop top.
ni crop top hizi ambazo ziko hapa katikati.
mm. Tank top.
Ni crop top.
Sijui inkatwa na makasi hiyo.
Eh, eh,
Alafu sasa pale wamevuka barabara, kuna kamtaro, hata si kamtaro kakubwa hivi.
mm,
Yule mtoto ameshindwa kuinua mguu hivi avuke ule mtaro, manake skati ambayo imemshikanisha miguu.
mhm,
So yuko pale mamake wamwangalia ashavuka yeye. Akigeuka hivi mtoto huyu yuko huku nyuma yu ashindwa kuvuka. Ilibidi azunguke azunguke mpaka kule ndio aje amtokeleze pale mamake alipo.
mhm,
Manake hapa hawezi kuvuka.
mhm,
Sasa wewe mzazi pia watoka na mtoto humwangalii vile alivyovaa ama vile anananiu.
mm,
Alafu ukae ukijua kesho ya mwanao huijui, si ndio? Mimi nina watoto wanne wavulana. Kuna mtu kesho yake yualea mtoto ambaye yuataka aje awe mkaza mwanao.
mm.
Mimi ni waniona kisha
Nakuona, nakuona.
Hali halisi. Ehe.
hali halisi, maanake mimi nitakupasha ndugu yangu, unkuja tuona mimi na bevia wako uko tupu, kavae nguo ndio tuje tuonge.
Mm, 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 mhm,
Haya, mimi kuna mtu yuanilelea mkaza mwana, si ndio?
mm,
Kuna mchungaji pale, mtu yuamlelea mkaza mwana ama mtu yuamlelea nanio son in law. Son in law ankuja trouser iko huku chini, ile suruali ya ndani iko hapa juu, juu hapa katikati huwa yazuiwa, sijui sianguke ama huwa yazuiwa ifanyeje, huwa naona wameshika
Huko chini.
mhm.
hapa katikati.
Yeah.
Alafu wewe mwanao akiachwa, wewe na mwanao nyote status mwa post.
Mm, mm,
Tuone mtafika wapi, sijui nini na nini.
mm.
In the eyes of God all of us are equal. Shauri yako ndugu yangu.
Uliachwa kwa sababu ya mavazi. Ehe.
Watu pia waachiwa ndugu yangu mavazi, si ndio?
Mm,
Nakwambia huyu amesema 7 seconds wajajiwa
Yeah, 7 seconds.
mm,
personality. Ujue 7 second ni kutoka pale pale mlangoni mpaka hapa ufiki,
Ni kutoka pale.
mm, mm,
vile ulivyovaa, vile unavyotembea, kama unjipodoa kivipi, ukifika hapa watu washapata majibu.
mm. Haya.
Umeapply kazi wewe upati, wasema ulirogwa, nyota yako ilichukuliwa ikapelekwa sijui wapi. Swaiba.
Shakahola. Mm. Ehe, Abi.
Ningependa kusema hivi pia.
Mm.
Sisi kama wanawake. Ni swali, in fact hili ni swali ambalo nimepata juzi tu Friday.
Mhm.
Na msichana aliniuliza, Abi, huwa tunavaa kupendeza nani? Ni mimi, ni Mungu ama ni watu?
Mhm. Mhm.
Navaa kupendeza nani? Na nikamwangalia, jambo la kwanza nikashindwa vile ambavyo nitamjibu, kwa sababu vile ambavyo mimi nilikuwa nimevaa Nikamwangalia nikamuuliza, ukiniangalia hivyo fikira nimevaa kupendeza nani? Unaona? Akaniambia unaonekana uko sawa, hauna shida hadi ukienda mbele ya watu uko sawa. Nikamwambia basi hauwezi pendeza wengine kama hujajipendeza mwenyewe.
Mhm.
Unaona? So kama unatoka ukitoka nyumbani na nguo ambayo umevaa unaenda ukivuruta hivi, inamaanisha wewe mwenyewe hujatosheka na nguo hiyo, inakusumbua.
Kitambara kiliisha.
Exactly.
Hakikutosha.
Sasa wewe umekuja umekaa mbele ya watu, kazi yako ni kujaribu kujifunika, unaekelea miguu. Kumaanisha wewe huku umevaa kwa sababu yako hadi wewe mwenyewe. Ulikuwa umevaa kwa sababu ya watu na
Lakini Chira, nataka pia uelewe kitu kimoja kuwa hii Generation Z mara nyingi si watu ambao unaweza kuambia na wakasikia.
Kweli hawasikii
We
Yeye atavaa jinsi ambavyo anaona ni sawa.
until circumstances.
Na sasa ndio maana pia nataka kuuliza mtazamaji.
tukiwa wadogo Fiona, mamangu alikuwa yuwatuambia akienda usimwambie, akienda muite, hata kusikia, si ndio? Fulani yeye, fulani yeye, simama nitaka kuongea na wewe, kwa sababu yeye ni mjuaji, hata kusikia.
Nataka kusikia.
Hata kusikia.
Akirudi mwambie haya machozi unaolia ndio yale nilikuwa nakuitia nkukanyie asikupate, ndio yale nilikuwa nakuitia. Lakini kuna wale wanasema mimi kama huyu msichana by the way amenimpress sana. Hiyo fact alienda kuchange, si ati kwa sababu yeye mwenyewe pia alifeel ati nguo yake ilikuwa mbaya.
Heshima tu.
Ni ile heshima tu. Mtu mzima amekwambia. Mimi huwa naona kule kwetu Fiona, kule pwani tukienda twavaa nguo fupi, si ndio? Lakini ukifika tu mbele ya wazee huwa tutafanya nini?
Na sio kila mtu. Maana mimi nimekuwa na marafiki ambao hata tukienda nao kule kuitwa ushago bado watavaa kule pwani kwetu tuko na heshima sisi.
Tutachukua leso. Awacha ushago, mimi nakwambia kule pwani kwetu, pwani kwetu. Si utasindiki, utafuatwa na leso paka kule barabarani kwa entrance na wamama wakupatie.
Ukweli. Na mtazamaji, ndio nauliza swali, je, kuna mavazi halisi ya kuendea kanisani? Kwa sababu hii ni mada ambayo leo tunaongelea kuhusu mavazi na vizazi. Kumbuka nambari yetu ya kupiga simu 0745 762 640. Mitandaoni tunapatikana Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Look Up TV. Kwa sasa tutakuwa tunameza mate kidogo.